Hey guys, karibuni katika channel yangu na leo tupo Marekani. Parki inaonekana nyasi zake zime nini sijui kwa sababu ya summer zimeunguaungua hapa, lakini by the way hilo sio lengo la video leo. Karibuni katika channel yangu, lakini leo ndugu zangu nataka tuende sehemu inaitwa Career Fair. Kuna kitu kuna Marekani, nikiwaambia Marekani kuna opportunity na kazi nyingi. Of course there is a lot of struggle in America. Usikae tu na ile notion ile na stereotype ya kujua tu Marekani eti kuna opportunity basi life itakuwa kama ni paradise au nini. Kuna a lot of struggle in America, real struggle. Inawezekana ikawa struggle ambayo hujawahi kuishi hata huko Afrika. Kwa sababu huku sawa wanakupa opportunity lakini wanakupa reason to spend your life for bills, for everything. Kwa hiyo hawakupi pesa tu ukakaa nayo ukapiga nayo picha. Pia wanakupa reason za kuitumia hela yao, kuirudisha hela yao katika baadhi ya hela yao katika system zao. Kulipa ma bills, kulipa insurance, kulipa mafuta, kulipa nini, lakini ni life, that's life. This is reality. Wanasema huwezi ukaikimbia maisha bwana, maisha ndio yapo hivyo. Niwaambia for mimi nawaambiaga Marekani is for strong people. You have to be very very strong. Very strong man. Unaona, na itakubadilisha katika version pengine hata hutoipenda when you are in the process of changing. Hautopenda unapobadilika katika ile process, sometime unaweza usipende, lakini by the way, wacha tu drive tuingie katika hii career fair. Career fair Marekani ni sehemu ambayo kama wanavyoambia Marekani kuna kazi. Kuna aina tofauti tofauti ya kupata kazi. Kunaweza utafuta kazi online, unaweza uka show up sehemu labda wanaajiri wamekwambia now hiring, ukaenda ukaomba kazi, ukafanya interview ya faster, wakaangalia waka nini, ukaomba kazi. Lakini pia kuna hii ya system inaitwa career fair. Hii system unaona nimekuta hapa Marekani na Afrika sijawahi kuiona na sidhani kama ipo, na pengine labda tunaweza tukaileta nyumbani au tukafanya nyumbani ikawa nzuri, lakini sidhani kama kuna kazi za kutosha hata hivyo nyumbani. Lakini kwa hapa Marekani sometime wana kitu kinaitwa career fair. Career fair ni kwamba unaenda sehemu inakuwa kuna, I think they have a different companies around, or it's just the same company that they just do interviews with people.
Sometimes there will be two types of career fairs. First type might be like the county and the government. Second type of career fair would be like individual businesses, companies.
Oh, the company and the government, individual business.
Mm-hmm.
Okay. So kuna traffic kidogo hapo kama utaona. Unaingia ndani hapo. Unaona kuna traffic hapo. Hii ni kama eneo la park kama unaliona mpaka kule. Mpaka kule. Park kwa Marekani ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukakaa ukapumzika. Basi ndio ukisikia park. Sio sehemu ya wanyama, ni sehemu ambayo unaweza ukakaa ukapumzika ukarelax. Umeona ni free, yani mtu yoyote tu anaweza akapita njia tu hapo au akaja akapaki gari yake pembeni, akaja akakaa tu apumzike apunge upepo basi. Hiyo ndio inaitwa park. Kwa ukisikia park usisikie park labda ukadhani ni wanyama. Anahisi. Kwa hiyo career fair ni zipo tofauti kama nilikuwa nauliza hapa. Na kwa inawezekana kawa makampuni tofauti tofauti yapo yamekuja sehemu fulani au yapo sehemu fulani. Kwa hiyo nyinyi mnakuja, mkifika pale unakuja labda na document nini na resume zako ambao si Tanzania tunaita CV, au unaweza usije hata na CV yako au resume. Resume nahisi nitatumia jina resume kwa sababu ndio jina ambao huku Marekani tunatumia resume. Kwa hiyo ukija, ukija hapo na resume zako, wewe unachotakiwa kufanya watakupiga interview ya faster faster, alafu watakwambia kama umefuzu, umefaulu, umepass interview, wanakupa kazi haraka haraka. Yani hapo kwa hapo, hawana ile mpaka uanze kuapply online, sijui mzungushane nini, Umeona, utapangiwe siku ya kufanyia interview appointment, hamna. Yani hapo unakuja hapo hapo unapigwa interview na wanakuja watu tofauti tofauti kwa pamoja.
See, she's like a paid person of the county, like a park ranger.
Oh. Oh.
They get very good money and they basically just like kind of walk around outside all day and they get to inform people about stuff in the park. They get to be in nature all day.
Guys, kule mbele utaona watu walivyokuwa wengi. Kwa hiyo unakuja hapo career fair. Career fair Marekani, na sidhani kama Europe wana kitu kama hichi, pengine kama watu hapo Europe watatuambia hapo kwenye comment kama Europe unaona hawa watu wamekuja na resume zao, vyovyote wanavyokuja, unapigwa interview faster faster, unapewa job, unapewa kazi yoyote hapo, unaweza ukafanikiwa. Na kazi sio moja, unakuta makampuni tofauti tofauti. Yaani inakuwa kama sijui niseme, tuseme kwa Kiswahili tuseme nini, yani Kiswahili ambacho labda mnaweza mkanielewa. Inakuwa kama sijui niseme nini. Kama sherehe za, sijui niseme sherehe, yani na hii haifanyiki labda siku maalum. Yani sehemu yoyote, labda hapa California sehemu yoyote ukaambiwa bwana sehemu fulani kuna career fair, au labda tuseme kama tungekuwa tunakaa tu Dar es Salaam hapa tunasema labda Mbagala kuna career fair, au tuseme Tegeta kuna career fair. Kwa hiyo unaenda pale, yani inakuwa kuna watu tofauti tofauti wanafika, wanapigwa interview haraka haraka, makampuni tofauti tofauti, labda kampuni hili, kampuni hili, kampuni ya masuala ya TV, kampuni ya masuala ya tech, kampuni ya masuala ya simu, kampuni ya masuala ya retail, masuala ya uuzaji, masuala. Kwa hiyo makampuni tofauti tofauti kwa pamoja yanakuja hapo, yanasema bwana tunataka watu waje tuwapige interview haraka haraka, ambaye atafaulu tunampa kazi. Umeona? Kwa hiyo haina haja ku apply online, haina haja ya kupewa appointment, ya kusubiri appointment, haina haja vile vigezo ambavyo vya kawaida. Let me sijui nishuke kwenye gari. Vile vigezo ambavyo vya kawaida mtu anatakiwa ufate kabla ya kuajiriwa haina haja. Yaani hapo unapigwa, yani unapewa job ya haraka haraka. Unajua ile kazi ya haraka haraka. Sijui tungesema nini ile sasa Tanzania, labda mtu mkubwa, labda kampuni kama EFM labda imekuona tu mtaani, wakamwambia tunakupa kesho, njoo ufanye kazi. Tumekupenda. Au kampuni ya Wasafi bwana imekupenda, una nini kitu fulani imekukuta tu mtaani, angalia gari hiyo kale. Huku bwana Marekani gari mimi nimeshaacha kurekodi gari kali bwana. Gari zipo kali nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku siku hizi nimepunguza kurekodi gari za watu. Unaziona gari kali mpaka unazichoka. Kwa hiyo subiri tuende niwaonyeshe hapo career fair ipoje. Lakini pia utaona kuna watu wanakuja wanauza vyakula kama hizi. Hizi gari tungekuwa nazo Tanzania na sisi tungekuwa tunafanya kazi. Hizi unajua gari simple lakini zinauza vyakula kama hivyo ndani. Umeona? Simple, yani hizi gari hizi sijui kwa nini Tanzania hatuna hizi. Hizi ni mama ntilie fulani ambazo ni rahisi zina move. Unaona? Unaweza ukawa na gari yako ukaipaki hapo Tegeta, ukaenda ukaipaki Mbagala, ukaipaki Makumbusho, lakini unauza vyakula kama hivi. Umeona? Hizi maisha yanakuwa rahisi kama hivyo, lakini ukitembea ndio unakuwa unajua kumbe maisha sometime kuna njia nyingi za kufikiria za kutengeneza pesa na kutengeneza kazi tofauti na sisi Waafrika tunavyofikiria. Kwa hiyo wow, this is the bathroom.
This is the bathroom.
Hii choo jamani, subiri niingie choo jamani. Kama vipi? Tuangalie choo. Hivi vyoo vinakuwa ni vyoo vya kuwekwa tu na vinatolewa, sio vya ukuta, sio vya matofali. Kwa hiyo utaona hichi choo. Let me open this. I don't know if you can see that. Yeah, hicho ndo choo. Na kuna tissue kama hivyo. Mimi Marekani kuna kunishinda ni kutumia hizi. Nishazoea Tanzania kwa tunatumia maji, kwa tunatumia tissue. Kama mimi napenda kutumia choo cha nyumbani na nimenunua kopo langu nyumbani natumia maji kama nilivyokuwa natumia Tanzania. Haya, this is for animals, right? For dogs, I think.
So this one is for people.
Oh, that's for people.
I'm not really honestly sure of what this, but this is for dogs down here.
Okay, it's okay. Oh, down there.
Mm-hmm.
Ah, hii kwa ajili ya mbwa jamani. Hapa mbwa sana, mbwa sio ni paka kama anatembea njiani, lakini mbwa.
So they have something to drink. Also birds.
Umeona pia ndege. Marekani wanajali viumbe ambavyo vipo around. Tuseme nchi za Ulaya tuseme wanajali sana viumbe ambao wapo around. Wow.
Can you just Kwa hiyo guys, nitawapeleka hapo kwenye career fair niwaonyeshe watu wanapopata kazi kwa haraka haraka. Yaani haina haja zile process ambazo unafikiria labda ya kupata kazi. Hapa ina take maybe couple of minutes kufanya interview haraka haraka na kupata kazi. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. Na hii tukipeleka hata kwetu Afrika, Tanzania, itakuwa rahisi. Kenya, East Africa, umeona itakuwa rahisi kwa sababu inasaidia kuwapa ajira kwa vijana. Vijana wengi wanatafuta kazi, umeona? Lakini wanakuja hapa sio maana yake hawana kazi. Kama mfano kama mimi au mke wangu au watu wengine, watu wengi hapa wanakuta wanakuja tuna kazi, ila unaangalia tu opportunity gani ambayo itakuwa kuna kazi unaona kuja kushangaa hapo, kumbe kuna kazi nyingine nzuri ambayo oh, inalipa vizuri. Hem, nijaribu kufanya interview haraka. Umefanya interview haraka haraka, Mungu sasa sumani umepata bwana kazi. Yaani unakuwa unajaribu kuwanda, I mean kufikiria kazi tofauti tofauti ambazo unaweza kufanya, lakini sio inamaanisha hao waliokuja hapa ni maana yake homeless au hawana kazi. No. Hawa watu wanakuja hapa ni watu wana kazi zao na watu wapo vizuri, lakini tu wanakuja kuangalia tu kuna kazi gani ambayo ya ziada ambayo anaweza kufanya. Let's go.
Pause.
Oh, sorry. Kwa hiyo utaona hapa watu walivyokuwa wengi, makampuni tofauti tofauti. That's all. This is all the companies, right? Okay, you can see different companies around here, guys.
This is all for the county.
Oh, this for the county?
Yes, this is not for different companies.
Oh, okay. Jamani, hii ni kwa ajili ya county. County ni kama, I'm trying to find the word for county in Tanzania. County is like so street. Street ni ndogo sana ya county. County ni kama wilaya. Tuseme wilaya, yes, wilaya. Tanzania tunaita wilaya. Kwa ajili ya wilaya. Kwa hiyo wilaya nakuta hapa kampuni tofauti tofauti. I mean, sio kampuni, lakini nasema kampuni, lakini tuseme tutumie hilo jina kampuni. Kwa hiyo utakuta hapo umeona mashirika tofauti tofauti ya wilaya hii ya San Jose. Hii wilaya ya San Jose, mashirika tofauti tofauti. Hapa utaona hapo kuna Technology Service and Resolution. Hapo wanafanyiwa service interview hapo. Kuna Valley Healthy, kuna the County of Santa Clara, whatever. Kwa hiyo utaona zipo nyingi nyingi hapo. Kuna sheriff. Hiyo masuala ya sheriff ni askari askari hao, kama unataka kufanya kazi za askari. Umeona? Kwa utaona tofauti tofauti. Hapo kuna hao askari. Kwa hiyo unafanyiwa interview haraka haraka hapo, ndugu yangu, kama kweli unataka kufanya kazi. Na wao wanakuta kama nilivyowaambia watu sio kama hawana kazi. Utaona hapa watu wapo vizuri, wana kazi zao, lakini wanaangalia tu opportunity gani ambayo itakuwa nzuri zaidi ya kufanya katika maisha yao, au kama ni side work au I mean side hustle. Side hustle wanasema ni ile kazi ya ziada, labda unafanya kazi mbili, umebahatika umefanya kazi mbili. Yaani unaangalia ni ile ku better yourself and better your life. That's all. Ni kwa ajili ya kufanya maisha yako yawe bora au mazuri zaidi. Umeona? Ndio watu wanachokifanya hapa kikubwa. Kwa hiyo utakuta watu na resume zao mkononi, au sometimes wengine hawana resume, wanapiga tu interview yao. That's chochote unachotaka kufanya Marekani inawezekana. That's America. Unaweza ukafanya chochote. Umeona? Let me go to her. Hey! Guys, nimepata hapa jina langu, nimeandikiwa. Nitaandika hapa, nitaivaa beji yangu. Lakini pia hii ni ramani, utaona hizi ni kampuni zote ambazo zipo hapo. Kuna hii Health and Social Services, this Career Fair Department map. Kwa hiyo ni kama ramani tuseme. Kwa hiyo utaona hapo. Wow. That's it. Na wamenipa na begi. Na hilo begi. Ah, sipendi mziki kwa sababu bwana copyright, I mean. Wow, this is so nice.
It's really
Oh, this one?
See, it shows a regular foot, and if you keep being diabetic and not taking care of yourself, you're going to get like that.
Oh, that's nice.
See?
Can you hold it? I want to play that one.
What?
It's like, hi.
Okay, hey.
Okay,
A cup?
that's a cup.
Wow, that's cool. That's awesome. Thank you. I am really interested in this.
Wow. This is for diabetic.
Oh, look how awful.
Haya ni madhara ya diabetic, kisukari jamani, umeona?
Gum and bone infection.
Itakuharibu miguu kama hivyo,
The eyes.
macho.
Wow.
Wow, angalau mguu kuharibika.
That's really amazing.
This one is like a sponge. Wow. Na nimepata zawadi ya kikombe hichi.
That's cool. Keep it.
Nimepata zawadi ya kikombe, nimespin pale, nimepata zawadi ya kikombe.
You're really funny.
Thank you.
In a good way. Oh, sorry.
It's okay.
Yeah.
Kwa hiyo utaona hapa pia wanafunzi, watoto, watu wengine wanakuja kutafuta kazi. Utaona.
Wow. Oh, that's Valley Health Plan.
Ndugu yangu. Wow.
I know stuff about them.
About what Valley House?
About Valley Health Plan.
Oh,
No, not at the moment. Thank you.
thank you so much.
Thank you.
Jamaa alikuwa anatuuliza kama tuna swali lolote, tunaweza tukamuuliza. Wow. Public defenders. And also I see like if somebody want to be a cop, a sheriff, there is a something for them.
Yeah, they're always hiring.
Yeah. Tax collection. That's not me, at least. Tax collection, I see. This for cop, jamani. Kama unataka
That's to work at the parks.
to the park, you say?
Yeah, that's to work at the county parks.
Oh, I like that job. Let where they this one?
Well, go up there. Yeah, but put the camera down.
Okay. Jamani, hapo kwa ajili ya naenda kufanya, subiri nikajaribu hapa. I'm just tell them I'm gonna put the camera down.
Mm-hmm.
Nitaenda hapo kujaribu kufanya kazi kwenye park na wanakuwa wanalipwa vizuri. Uzuri kazi kama hizi za county unakuwa unalipwa vizuri sana sana sana. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanajaribu kufikiria kuja hapa kujaribu kama wanaweza kupata kazi ambayo itakuwa nzuri zaidi ambayo kazi ambayo wanayo. Kwa hiyo subiri niende hapo katika park one, nitaweka kamera yangu chini, nita stop kurekodi kwa sababu natakiwa niwe serious kidogo. Maisha sio kurekodi, sio kuvlog. Maisha pia kutafuta kazi, utafute hela. Kwa hiyo subiri niende hapo hapo and then yeah.
Okay, ready? Go. Do you notice how young the kids are here?
So guys, mtaona pale kuna wanyama pia. Huh? Sorry.
What time is it?
Oh, what time is it? I don't have a phone.
You don't have a phone?
Kuna pale naona kuna paka. I'm trying to zoom. Wow. Wale paka. Wow. Kwa hapo kwa ajili ya kulinda makazi ya wanyama, hizo ndo kazi za hapo. Speed, let me just take the cards. Kwa ukitaka kufanya kazi kwa ajili ya kulinda makazi ya wanyama na kuangalia wanyama, unaweza ku apply hapo. Umeona? And this one is for what? Facilities and things like that.
Facilities?
Yeah, this is county facilities. And that's Santa Clara County. Oh, library. Okay. That's one for library if you want to work at library.
Mm-hmm.
Ukiwa unataka kufanya kazi library, jamani, pia pale.
Facilities can sometimes mean like you clean or you do stuff like that.
Oh, kwa ajili ya masuala ya kusafisha safisha, ku clean.
You could try asking them. I mean, facilities can also mean fixing stuff.
Yeah. Let me just try asking them. Kwa hiyo utaona sometimes pia sio kila kazi unaweza kuajiriwa, lakini kuna kazi kama za hizo nyingine za kuangalia wanyama, labda za library, Hazihitaji vigezo vingi, lakini kuna kazi labda ku collect tax, hizo kazi ambazo kidogo zina vigezo vingi. And huku kuna like a park, a dam, unaweza kaita dam ile pale ya maji.
What?
That's a dam, right? A dam?
A dam?
Oh, maybe whatever. I mean, A lake.
That's like a lake.
You call it a lake? Okay. Let's look for a lake. Wow. Wow. Utaona hapo watu walivyokuwa wengi wanakuja kuangalia kazi, ndugu yangu.
I'm done with this place.
Okay.
I got everything I needed to like get to understand, so I'm good.
Okay.
Mr. Tony.
Jamani, muda wa kuondoka bwana. Ehe, muda wetu umekwisha, tumeshakuja kuangalia kazi ambazo zinaweza zikapatikana. Nataka nionyeshe nature ambayo around here. Utaona hapo kuna hii barabara imepeviwa ya lami, hapo ndo kuna watu wanaangalia kazi, lakini hapo kuna mazingira mengine ya nature ya maji na nini. Kwa hiyo unaona ni sehemu moja nzuri sana. We can go love. Yeah, that's all. Na ulikuwa na mimi. Please consider kusubscribe on my YouTube channel, like my video. And that's America for you. This is America, man. This is America, man. Welcome. Karibu. Na sisi tunaondoka, tunarudi zetu kwenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ukisikia career fair ndo inakuwa kama hivyo. Ehe, inakuwa kama hivyo. Ehe. Kwa ajili ya watu kuajiriwa, unaenda pale unasema vigezo, vitu ambavyo una experience navyo, umefanya kazi sehemu gani, umesoma, umefanya hichi na hichi, au una experience tu ya kuuza, kufanya kazi sehemu fulani na sehemu fulani, basi haya wanaangalia na nini, watakupa masharti yao ambao wanaweza kujoin nao au kufanya kazi nao basi. Na kazi kama hizi mara nyingi unakuwa unalipwa vizuri, kwa hiyo ndio maana watu wengi wanakuja kuangalia, wanapenda kuja kuangalia kama wanaweza kupata kazi maeneo kama haya. Kwa hiyo kwaherini mpaka muda mwingine tena guys, na hope umeenjoy video, imekuelimisha, na hilo ndio lengo kubwa la hii video. And bye bye, see you guys, bye bye.